Amekushikilia. Sisi hatutaki kujua kuna nani, kuna nani, kuna nani. Broad based ikija sawa, haikuja sawa. So long as wewe utakuwa pale jikoni ukipika, sisi hukipata ndiwe, hukikosa ni hani. Kuna rana hani sino hundakala. Odemwiki hupa ni huyu. Hukikosa ahupe asihupe, hupate usipate. Wangapi tunakubaliana kwamba huyu Joho awe flag bearer wetu nawe msemaji wetu wa mkoa wa Pwani? Wapi mikono ya Joho? Si Mungu awabariki jamani. Bwana Yesu asifiwe. Afanye asifanye, afanye asifanye, si Mungu awabariki. Thank you very much.
Asante sana Mheshimiwa Rafiki. DJ shika, DJ shikilia. DJ shikilia. Sasa niko kumkaribisha ndugu yangu my senior, Mheshimiwa Mae, mbunge anayekuja pale Rabai kwa kasi.
ODM oye!
ODM oye! Mimi naitwa Mae Mwadena.
Nimechaguliwa pale Kisurutini, eneo bunge la Rabai, kama MCA vipindi viwili sasa. Seme nsiseme? Niseme nsiseme? 2027 pale Rabai, yule jamaa wa pressure tunampeleka nyumbani. Nseme nsiseme? Rabai mpo? Rabai mpo? Sisi tunasema mwenye nguvu hatumpishi, tuna steady naye, si ni hivyo? Tu steady naye, tusisteady naye? Tu steady, tusisteady? Alafu ule jamaa hakuna haja ya kusteady, yule tunampigisha raundi moja, anaanguka, anazimia, tunakanyaga juu, tunapita juu. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mae. Hiyo Rabai ni county, ni sub county yetu hiyo. Ni ya ODM, si ndio? Tulimpoteza marehemu Kamoti, lazima turudishe hiyo kwa ODM, si ndio? Basi kabla nipeleke hii usukani kwa vigogo hapa, manake hapa kuna Deputy Majority Leader ndugu yangu Mheshimiwa Koki atachukua kutoka hapa. Nataka kusema jambo. Tuseme jambo jamaa. Tuseme vijana. Vijana mupo? Vijana mupo? Vijana mupo? Rafiki, mumemsikia maneno ya kusema hapa? Si mumesikia kwa makini? Kuna yule jamaa anaitwa Riggy G. Riggy G amekuja Mombasa. Amekuja Mombasa na ajenda yake ilikuwa ni kumtukana kigogo wetu Ali Hassan Joho. Sisi tunataka kumwambia Riggy G, kama wewe hauna ajenda ya nchi, ajenda yako ni kuangalia ndevu, ati Joho ana ndevu, sijui Abdulswamad ana ndevu, hiyo ndo ajenda yako wewe kama mwanaume. Sisi tunakwambia ukija hapa Malindi hapa, ukija hapa Malindi hapa, utajua haujui. Atajua nini? Akija hapa kiongozi yoyote atasikizwa, lakini aje na heshima. Ama vipi? Heshima idumu isidumu? Hii wakati imesema imetosha watu kuja watokapo kuja kutukana viongozi wetu. Hatutakubali sisi kama vijana watu watoke huko wanapotoka. Ulimsikia Joho kwenda Mount Kenya kutukana watu kule? Ulimsikia Mung'aro kwenda Nyanza kutukana watu kule? Umesikia hawa kina Amina Mnyazi kwenda Nairobi kutukana watu? Kwa nini wao watukane watu wetu? ODM power! ODM power! Sasa sisi leo tumejumuika hapa pamoja na viongozi wetu ili kuambia kwamba sisi kama chama cha ODM tuko imara, tena tuko imara sana, na tunawahakikishia viongozi wetu wote kwamba vijana hapa katika jimbo haswa la Kilifi County, vijana hapa wote chama ni cha ODM. Hivi juzi hawa jamaa ambao mnabembeleza bembeleza hapa Kilifi wamekuwa na mikutano yao hapa, sijui election hata ilikuwa haieleweki, si ndio hivyo? Hakuna hata watu walijitokeza huko kwa vituo, kwa sababu hiyo chama hapa Kilifi haina space kabisa. Hiyo chama hapa Kilifi, tena let it be very clear, hiyo chama yao hapa Kilifi haina space kabisa. Hapa chama kubwa ni chama cha ODM.
ODM. Na mimi nataka kushikilia hapo